Karibu tuweze kupitia kurasa mbalimbali za magazeti hapa na magazeti ya leo. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti. Leo ni Juni ya tarehe 1 mwaka 2024. Bwana, kumbuka leo ndio usiku wa UEFA kati ya Dortmund pamoja na Madrid. Nani kuchukua ubingwa? Maoni yako ni ya muhimu. Hebu dondosha maoni yako kuhusiana na hili, afu then tuanze kuchambua magazeti. Gazeti la Mwanaspoti linasema kumekucha, Yanga yatorosha beki Mkongo. Huyu ni nani? Huyu bana anafahamika kama Chadrack Boka ambaye kwa hivi sasa tayari klabu ya Yanga wameshakwisha kufikia hatua ya mwisho kuhakikisha mwamba anaweza kutua, na hadi sasa ameshasaini mkataba wa awali na klabu ya Young Africans kuweza kuitumikia katika msimu ujao mwaka 2024 2025. Pia ya msainia miwili ya mvuta rasmi Jean Baleke. Hapa wanazungumzia kuhusiana na issue ya Jean Baleke ambayo klabu ya Yanga kwa sasa pia ipo mbioni kutaka kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Hapa wanamhitaji Jean Baleke. Katika gazeti hili wameweza kuzungumzia kuhusiana na Jean Baleke kuweza kuja katika klabu ya Young Africans. Kumbuka Jean Baleke yupo katika klabu ya Al Ittihad ambapo hukuwa anakipiga na alipelekwa kwa mkopo kutoka TP Mazembe. Kumbuka mkataba wake ulitamatika, kumbuka alikuwa aliletwa klabu ya Simba kwa mkopo, baadaye sasa mkopo ulivyoisha ikabidi arudi katika klabu ya TP Mazembe. Huko TP Mazembe pia wakaamua wamfanyie dili tena lingine kumpeleka kwa mkopo katika klabu ya Al Ittihad. Sasa tuendelee hapa ambapo gazeti hili pia anasema N'Golo Kante aliza watu Ufaransa huko katika ukurasa wa 19 amewaliza kuhusiana na nini? Simba yafanua issue ya Boko. Wameweza kuelezea kuhusiana na issue ya Boko kwamba Mwamba sio kwamba anaondoka klabu ya Simba kwamba anaenda kujiunga na klabu nyingine. Hapa Mwamba anaenda kusomea ukocha na atakuwa kocha katika vilabu vidogo vidogo vya klabu ya Simba kabla hajachukuliwa katika vilabu vikubwa. Kwa hivyo anakwenda kusomea ukocha then atarudi kuendelea na klabu ya Simba. Kama kawaida Madrid pamoja na Dortmund ubabe ni mwingi sana. Wameeleza gazeti hili. Fainali ya hesabu kali Yanga pamoja na Azam FC. Hii ni CRDB Federation Cup kombe leo. Gazeti la Nipashe michezo ambapo nasema Yanga Sport Azam tumbo za tawala, tambo za tawala. Hii ni kuhusiana na fainali ya CRDB. Bana, Grealish aliamsha Man City huko, aliamsha kuhusiana na nini? Mambo mengi yanaendelea. Silaha mpya Nokia Simba, huu ni winga Mpanzu kutoka AS Vita, mchakato wake wafika pazuri. Bana, klabu ya Simba hadi hivi sasa zinasema kuwa taarifa kuwa kwamba tayari imeshakamilisha usajili wa Elie Mpanzu ambaye ni raia wa Kongo. Mwamba huyo rasmi ameshakwisha kufika pale Msimbazi na kila kitu kimeshakuwa sawa. Habari za michezo, gazeti hili linasema joto kombe la FA la panda na Coastal kuendelea na kocha wao msimu ujao mpya. Gazeti la Zanzibar Leo michezo nasema Yanga Sport Azam FC azaweka polisi kwenye tahadhari na JKU apania ubingwa FA Cup. Michuano kombe la muungano kuimarishwa na FFC yapindua Mgogoni Boys. Yanga Azam zaweka polisi kwenye tahadhari. Hii ni nini? Bado tambo zinaendelea. Polisi wazungumza kuhusiana na swala la amani litakuwa vizuri kabisa. Gazeti la Uhuru linasema mbana kesho Taifa Stars itacheza mchezo wa kirafiki na timu ya taifa ya Indonesia. Balozi Tembele awapa neno Taifa Stars, Feitoto amkubali Aziz Ki. Baada alihojiwa na waandishi wa habari Feitoto akasema kwamba anamappreciate sana. Pia kwa upande wa Aziz Ki alipoulizwa kuhusiana na issue ya Feitoto pia alizungumza kwamba anamappreciate. Hapa ngoma ni draw. Bana, Simba yatua kwa Mpanzu wa AS Vita. Gazeti la Machinga habari kubwa hapo linazungumza makocha Yanga Azam kwa Mubabe kesho, nani atashinda? Biashara ya subiri mnyonge kutoka ligi kuu. Biashara bana ilishinda 2 mchezo wa kwanza wa playoff dhidi ya Mbeya Kwanza, mchezo wa pili wa playoff ikashinda 2, aggregate ikasoma 4. Kwa hivyo moja kwa moja ikawa tayari imeshafuzu kucheza ile playoff kati ya yule atakaye toka katika ligi kuu, playoff ya ligi kuu. Sasa gazeti lingine ni gazeti la Mwanahabari michezo ambasema Manchester United wajadiliana na Kobbie Mainoo na Joni kuipa Azam nguvu fainali shirikisho. Mwamba kwa mara ya kwanza tutamuona Joni Blanco akicheza katika mchezo wa fainali kati ya Young Africans pamoja na Azam FC. Mwamba tutamuona, je, uwezo wake ni upi? Mwamba kutoka huko Colombia. Kumbuka Azam bwana.
Huko Colombia bana ndio soko lao, wamekuwa wakiwazoazoa wachezaji hadi hivi sasa wameshawasajili wachezaji wengi wengi pale kutoka Colombia, kwa mfano kama Franklin Navarro huyo, kama tena nani Eva Meza pia na huyu Jhonier Blanco, wote hao wametoka Colombia. Sasa tutaona nguvu ya Colombia ipoje katika mchezo wa Azam pamoja na Young Africans. Basi yani magazeti ya leo sina ziada kwa leo. Comment yako ni muhimu kuhusiana na leo katika game za leo. Upande wa Young Africans na Azam, nani atashinda? Kwa upande wa Madrid pamoja na Dortmund, yupi atachukua ubingwa wa UEFA?